Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sawa bwana, tulizungumza na Wilson jana.
Comrade huyu.
Yes, alizungumza hii issue ya Feisal ambayo inaendelea mtandaoni, lakini kwa upande wake yeye alisema ya kwamba mazingira ya Libya hayawezi kuwa sawa na Tanzania. Akasema pamoja na issue ya pesa ambayo imesababisha amesalia Azam FC pamoja na vitu vingine. Hii akigusia kwamba ni ngumu kumuona Feisal kwenda kucheza Al Ahly Tripoli, ambapo kulikuwa kuna taarifa zikisambaa kwamba amepelekewa ofa, yes, ya bilioni 4 kwa ajili yeye aweze kwenda kutumika kwenye klabu ile.
Bilioni 4 hizo.
Akasema pia msimu uliopita Feisal alikuwa anatajwa kwenda Simba, hata Yanga walikuwa wanamtaka Feisal arudi Jangwani. Hakuna timu nchi hii ambayo ilikuwa haihitaji huduma ya Feisal, lakini mwisho wa siku wameshinda Azam, wao ndio wameshinda.
Hadi Ken Gold. Sema hakuna timu hadi Ken Gold wanahitaji huduma ya nani ya FA.
Akaka hakuna.
Kwamba Ken Gold watoe pesa au?
Unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja. Kuna kitu unaishia kutamani japo mimi nguvu yangu ndogo. Lakini bwana ile safi kabisa.
Ile mali bwana.
Ile mali.
Unabakia unapongeza tu, unasema
Una meza ya mate tu.
Unameza.
Alhamdulillah.
Sio umeshaelewa?
Au mashallah.
Haipo hiyo timu, haipo hiyo timu.
Haipo hiyo timu eh?
Lakini mimi nafikiri kichombakisha Feisal ndani ya Azam ni Azam wa kumuuzia project Feisal.
Okay.
Lazima umuuzie project. Yani bwana, ngoja nikwambie kitu, sisi tutabaki na wewe, lakini tuta kugarantii ukiachana huu mshahara ambao tumekubaliana ndani ya miaka hii mitatu katika mkataba wetu tutakupa kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Inasemwa kwa sababu hata ukao Zanzibar miongoni mwa sehemu ambazo ni very expensive, kuna sehemu inaitwa Fumba, amepewa nyumba ya Feisal.
Hiyo ni project.
Lakini ni project hiyo.
Hiyo nje ya uwanja, sio project ya ndani ya uwanja.
Nisikilize, hiyo ni project, nisikilize, project sio labda sisi lazima yani kama Azam waombea Feisal ndio kuchukua kombe cha Afrika, huo ni uongo.
Wewe sema wamempa pesa, hawajampa project.
Sema wamempa pesa, sio project.
Achana, nisikilize.
Wamempa uhakika wa maisha.
Ni project hiyo.
Yaani ukizungumza Azamu, si tunataka project iwe uwanjani. Sio nje ya uwanja.
Okay.
Yaani ndo
Sawa, nyinyi mnaamini project mpaka ndani ya uwanja?
nitaka nikuulize, nitaka nikuulize kwa
Sio kwamba eti wao wameajiri ndugu, wamewapa ajira ndugu zake 10 kwenye kampuni.
Ndio nakwambia vipi?
Sasa hiyo sio project ya Azam.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo kama unaenda na mwakilishi wako, atoka hapo mnaenda mnazungumza, wale wakishatoka mnaondoka mpo wawili. Mzee mwenzangu vipi? Kuna sehemu mnabaki wawili, wanasema ndugu yangu, hii hatuwezi kuacha. Na mkitazama mkienda upande wa pili, robo ya kile hamwezi kupata. Alafu licha hivyo, kule hakuna ujika wa maisha.
We Mkenge unaamini kilichombakisha Fei ndani ya klabu ya Azam ni project ya ndani ya uwanja au project ya nje ya uwanja?
Mimi naamini nje ya uwanja. Mimi naamini nje ya uwanja. Lakini kama walisema tunakubakisha tukashinda kikombe, huo ni uongo asubuhi tu.
Kauzia wakahawa saa 8 mchana.
Kauziwa kahawa, lakini wale wewe Feisal ngoja, kwa nyinyi maskini, sisi tutafanya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Huyo mwakilishi uenda naye, akitoka huko mwakilishi anaenda kumwambia mama, bwana mama, tumeenda hapa tumezungumza na Azam. Lakini Azam amesema watafanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe kwa nini mpaka sasa hivi kwa nini hujasaini? Ndio si yaani mama yako akikupigia anakuja na hivyo hivi. Kwa nini mpaka sasa hivi hujasaini?
Nasikilizia ofa ya Simba.
Mkishakuja nyinyi Simba, mkishakuja nyinyi Yanga, nyinyi wauza chai tu. Kwa sababu nyinyi sawa mtamfanya bwa mdogo, hype itakuwa kubwa. Lakini mwisho wa siku si hatutaji hype. Hapa sisi Feisal ana ndugu zake kama 10 na wamesoma, wapo tu hapa. Sisi kwetu tumeikishiwa watu wakienda kule mambo yanakuwa mazuri.
Lakini vipi career ya Feisal?
Kwa mpira mchezaji wa Kiafrika.
Yes.
Mchezaji wa Afrika angalia karia na angalia maisha yake tu.
Kwa sasa unajua hapa hatuzungumzi mchezaji kama mchezaji tu ili mradi mchezaji.
Unazungumzia nini?
Tunamzungumza Feisal Salum.
Ndio.
Tunaizungumza Feitoto ambaye uwezo wake, ubora wake hakuna mtu ambaye anapinga.
Justa.
Yaani Feisal ni mchezaji ambaye kutoka leo Tanzania kwenda labda nchi nyingine Afrika ni kitu ambacho Sio struggle. Akisema mimi nahitaji kwenda kucheza nje ya Tanzania,
Kwanza nategemea nje wapi? Hata Kenya nje.
yes, ndo nasemea ina maana yani kuna vilabu vikubwa zaidi ya Azam, zaidi ya Simba, zaidi ya Yanga
Sasa akacheze Kenya,
Ambavyo ni vipi?
ambavyo ni vipi tunavifahamu vilabu vikubwa Afrika.
Ano nitajia afu mimi nitakwambia
Tuna Al Ahly, hawezi kucheza Al Ahly.
ni uongo. Hawezi.
Tripoli acheze.
Labda hapo Tripoli. Ngoja nikwambie kitu Justa. Iko nachokisema ni kwa wachezaji wa Ulaya. Ujue mchezaji wa Ulaya trophy kwake ni pia ni kitu kikubwa sana. Lakini wachezaji wa Afrika wanacheza.
Sio wa Afrika, sema wachezaji wa Tanzania. Wa Afrika wao unawazungumza Afrika.
Kaka,
Yeah.
Hapa tunamzungumzia Tanzania.
kina John Obi Mikel kaka wanacheza kwa ajili ya hela.
Hapa
Hawachezi kwa ajili ya sijui jambo lingine lolote, wanacheza kwa ajili ya fedha. Alikuwa anazungumza nani yule Papi Demba Cisse? Anasema sisi kwetu Senegal na watu 70. Mimi ndio engineer timu. Juzi hata Tevez amesema alivyoamua kutoka Ulaya kwenda kucheza mpira China, watu wengi walimbuu, lakini akasema mimi najua watu wangu futi ya pache the way tunavyoishi. Amesema kupitia safari yangu ya China nimeenda kurekebisha zaidi ya ndugu zangu 15 ambao wana maisha mazuri, na sitaki nitengeneze kizazi kijacho cha Tevez kikiwa kama nilivyoishi mimi.
Lakini hao wote ambao umewaorodhesha kwenye cabinet yao kuna trophies.
Ukiachana kaka, haijaja hela. Hela achana nayo kaka. Ziko timu ambazo zinakugarantii hela, lakini ziko timu ambazo zinakugarantii mataji.
Pale pale Barcelona pale msimu uliopita, miwili iliyopita, kuna wachezaji wamekubali kula pay cut ili wawepo tu Barcelona. Walipewa ofa zingine kubwa tu
Of course,
Ambaye ni nani yule?
timu zingine.
Ni nani nani?
Msimu uliopita hadi wachezaji wengi kutoka Barcelona.
Na Barcelona sio tu msimu uliopita.
Yaani ndo nitajie nani?
Kwanza hadi Messi anaondoka Barcelona, shida nini? Baku ya kumaccommodate hawana from there.
Nisikilize. Sio kwa wachezaji wa Afrika. Amezungumza Alex Song akasema mimi nimetoka Arsenal kwenda Barcelona. Najua kabisa siendi kucheza kwa nafasi yangu kuna Busquets, lakini pale nitaenda kupata hela. Hao ndio wachezaji wa Afrika jamani. Ujue tusiwazungumze kina Gavi na kina Pedri. Hapa tunawazungumza wenzetu.
Sio kama nakukatalia. Nilikuwa
Hey.
Yani
napiga story na msimamizi wa mchezaji mmoja, akawa anamgusia kuna mchezaji wake yupo kati ya vilabu hivi viwili hivi, Simba na Yanga, akawa anasema, anamwambia mchezaji wake kwamba bwana wewe, hata kama upati nafasi ya kucheza hapa inabidi ubaki.
ngoja nimuulize
Hao ndio wachezaji wa Afrika.
Sasa imagine.
ngoja nimuulize Mkenge swali jepesi. Unaamini pesa ambayo ameipokea Feisal kutoka Azam hapa Afrika hamna timu ambayo inaweza ikampa?
Ipi?
Tripoli tu kwa tetesi ambazo zinazungumzwa tayari wametoa hela kubwa ya usajili kuliko hata ambayo Azam wameitoa.
Ngoja nikwambie kitu nani.
Kama unataka Baku, Baku lipo sehemu nyingine
Ndo ngoja nikwambie kitu.
Of course, yeah.
kubwa kuliko Azam.
Unaona kwa mfano kama Aseki. Kwa nini Aseki kwa rahisi kuachia kina Aubin Kramo, rahisi kumwachia sijui huyu nani Pacome, yule mwingine wa Yanga nani Aziz Ki yao.
Aziz Ki yao.
Aseki wanavyojiendesha, ile ni timu ambayo kwanza ni kituo. Biashara yao wao kubwa sio sijui kuingia robo finali ama nusu finali. Wao ni biashara yao, wanawafungulia dunia kuwa wanachotaka wachezaji wanaenda kuwauza. Na ndio maana wao kuanzia mchezaji mwenye miaka 25 kwao hawana dili. Yaani akisema, kwa sababu angalia, Aubin Kramo amekuja kama free agent, Pacome kaja kama free agent, yule nani yao kaja kama free agent. Lakini wale Karim Konate wamepata hela. Na kuna bwana mdogo alikuwa baada ya Karim Konate kuondoka,
Zongrane. Kuna Zongrane.
Zoglani, wakaenda kapata hela. Na hela wanapata, watu wananunua kwa sababu wanajua hawa ni wadogo. Feisal leo hii, mimi nakwambia fedha ambayo anaweza kupata Azam ama Tripoli hawezi kupata Al Ahly.
Afrika haipatikani.
Al Ahly hawawezi kumsajili mchezaji ambaye ana miaka 27 wakampa kiasi hiko cha fedha.
Okay.
Unajua kutakuamini hizo level kubwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi
Al Ahly
Mkenge, yani hela anayoipata Fei, usiende hata Al Ahly, nenda tu hapo Tripoli anaipata pengine double.
ndo nakwambia Tripoli inavyojiendesha tofauti inavyoendesha National Ahly
Hela tu ambayo hela tu ambayo alikuwa anatakiwa kupokea Mzize ni klabu ya Esperance de Tunis, ni sana anayopokea Yanga.
ambao subiri hiyo signing fee ngapi?
Kwa nini kabaki Yanga?
Ndio alikuja zile bilioni 5 tulizoambiwa.
Mshahara ilikuwa shilingi ngapi?
Subiri.
100, yani milioni 100.
Ndo nakuuliza mimi na wewe tuko hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unaamini Yanga amekataa bilioni 5?
Mimi nazungumza kitu ambacho kimewekwa kwa public.
Kitu ambacho kimewekwa.
Sasa wewe kama una taarifa zako ambazo mimi nazungumza taarifa rasmi.
Si tuzungumzie katika uhalisia.
Taarifa rasmi kwamba ofa imekataliwa.
Bilioni 5. Ah, we bwana. Simba aliwauza kama wafungu ya nyanya Chama na Miquissone bilioni moja moja, bilioni 5 kata kwa Mzize.
Basi Mkenge, tumekuelewa kwenye hilo kwamba bilioni 5 hazikuwepo.
Mimi siamini.
Sawa. Bwana.
Na kama ingekuwepo kweli bilioni 5 asubuhi tu.
Sawa, Rewin Plus inaendelea kutoa Toyota Harrier kila siku pamoja na pesa taslim kila siku kwenye promotion hiyo hiyo ya Rewin Plus, ambapo inakufanya wewe ambaye unacheza michezo ya kasino kuanzia shilingi 500 kwa spin moja, una nafasi ya kujishindia hizo zawadi. Cha kufanya ni kucheza mara nyingi zaidi kwenye www.pmbet.co.tz. Nizungumza.